Mimi waga sipendi mtu wa kumsema wife vibaya. Mtu wa kumsema wife vibaya waga simpendi.
Okay, ni aje? This is Drama TV. Mimi ni Tagike TZ Mr. Content, behind the camera one of the best shooter Mr. Nice. Au sio bana? Leo nipo na mtu ambaye ni amazing sana, BIDO STAR. Au sio bana? Tukizungumzia moja mbili tatu kuhusiana na issue zima ambayo bana inaendelea kuhusiana na mziki wake, pia kuhusiana na mzazi mwenza, au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Harakati za semaje?
Fresh mdogo mdogo tunapambana.
Au sio?
Yeah.
Waka ya leo mtoko ni wapi?
Waka ya leo mtoko ni kwa wife kwa sababu jana sikukuwepo, I think yeah, siku moja hivi imepita sina kumcheki.
Kabisa.
Yeah.
Labda hivi ni kitu gani ambacho Bido ni lazima akifanye kabla ajaenda kwa wife wake?
Cha kwanza ni kumpigia simu kumjulia hali, lakini pia kuangalia ni kipi ambacho nitampelekea.
Kabisa.
Yeah.
Kipindi unatoka nyumbani ujaenda popote pale, sio kwa wife, sio wapi, kipi ambacho unahakikisha una make sure ili kuweza kuhakikisha unakuwa complete?
Nasema kwamba kitu cha kwanza nataka nipake breakfast.
Okay.
After hapo, si unajua kuna mambo mengi tu ambayo mtu anatakiwa kuyafanya asubuhi.
Kabisa.
Ya mtu ukiamka unapiga mswaki, mambo mengi sana nini, unanawa hata usoni, unachana nywele, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuja na kujiandaa tu afu. Maana mimi kila asubuhi mimi huwaga naamka nishakuwa na ratiba kwamba leo nitatembea sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, kwa vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nikimaliza kufanya hayo yote mambo, nikipata breakfast, naangalia wapi nitaenda sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo naanza kukamilisha ratiba moja baada ya nyingine.
Au sio?
Yeah.
Hivi ni vitu vingapi vitatu ambavyo ni lazima utembee navyo?
Kitu cha kwanza ni simu yangu. Cha pili ni nikiwa na majaliwa hela. I think tu na mambo mengi tu ambayo natakiwa kutembea nayo. Kikubwa tu na nyingine ni power bank, ndo huwaga napenda kutembea nayo pia.
Ni lazima.
Yeah.
Hivi kwa nini Bido lazima atembee na simu? Afu iwe simu kubwa ambayo inatumia internet?
Kwa sababu mimi kwanza hapo kwa simu, kwa mimi kama mimi, unajua simu ndio kila kitu. Yaani kuna uwezekano hata nikiwa njiani nikapata hata idea fulani hivi, mama nini nini. Kwa hiyo nikarekodi hapo kwenye simu pap, hapo nikaenda naandika hata njiani, sometimes iko hivyo. Au labda kuna mtu ambaye ananitafuta, dogo ingia WhatsApp tuongee. Na kwa nipo on.
Kabisa.
Hapana msanii unapigia simu, bla simu nimeacha charge, unakuwa unaboa hata mtu. Kwa hiyo muda wote yani labda kwa sababu mimi naoga ni mtu ambaye nipo YouTube kwa sababu na huwaga nafuatilia sana sana hizi taarifa za habari, wapi nipo TikTok kwa sababu mimi ni mtu ambaye kitu kikinipita nahisi kama ugonjwa yani.
Au sio? Ugonjwa kupitwa
Kwa sababu maana si, mambo yote ni hapa hapa nyumbani. Kwa hata pakiwa na ngoma mpya iwe mbaya iwe nzuri, mimi nitaangalia kwa kumsupport yule ambaye amepost. Ila mimi hata nikiacha kazi yangu nao wanisupport. Kwa muda mwingi naoga kwenye internet, na ndio maana mimi ukiniona mimi Bido kutokuwa online, labda hapo charge
labda charge
na charge tena mimi kipengele, kwa sababu nishakuwa na power bank.
kabisa.
Yeah.
Okay, labda hivi ni vitu vingapi ambavyo vinamsababisha msanii hapa kwetu kambini Nyarugusu asikose internet kwenye simu yake?
Cha kwanza msanii inatakiwa kujua matukio yakoje hapa nyumbani, inatakiwa kufuatilia wenzako wasanii wapo sehemu gani, wameachia kitu gani, kwa sababu mfano kama au labda pengine msanii fulani katoa kazi, kwa mimi nikienda kuicheki mle kwenye ile kazi hizi nikatoka bure, yani lazima tunajua kwamba huyu mtu kwenye kazi amepatia hiki na mimi nikifanya hiki kikiwa hivi kidogo kitakuwa kama kikali. Kwa hiyo mtu lazima utaenda kufuatilia kazi za wenzako ili na wewe upate hata kidogo ambacho unaweza ukatoa mle.
Kabisa. Kweli.
Ya, kwa hiyo ngoma hata iwe mbovu kiasi gani, lakini lazima kuna kitu ambacho akikosea kwenye audio basi kwenye video lazima atajitahidi. Ya.
Okay, labda hivi ukienda dukani, sawa, ukakuta kuna jezi fulani ambayo imeandikwa jina la msanii hapa kwetu kambini Nyarugusu. Hivi ni jina gani la msanii nani ambaye ukiona limeandikwa tu kwenye hiyo jezi huwezi kununua?
Mimi niseme hakuna, kwa sababu wote mimi nawapenda, na ikiwa kwamba zipo za wasanii wote mimi naweza nikachukua na nikanunua, kwa sababu sina bifu na msanii yoyote.
Kabisa.
Ya labda wao ndio wanitilie mimi bifu, lakini mimi siku zote huwa napenda kuishi na wenzangu vizuri.
Kabisa.
Ndio maisha mazuri.
Au sio?
Ya.
Hivi aliyekushauriaga kwamba kutokuwa na kiki ama kutokuwa na ugomvi na msanii mwenzako ili kuweza kwenda viral ni nani?
Mimi ni meneja wangu, maana mambo mengi waga tuna share, kuna muda waga na share vitu vingi sana. Pia hata mimi mwenyewe nilikuwa najua, unajua siku zote kiki au bifu ni kama hata mtu ukiwa unaishi hata na majirani zako. Sometime unaweza ukawa na bifu na majirani zako, haya likawa liendi ko sometime hata ukiwa na shida, kuna muda utakuwa na shida tu, utajiuliza kwamba nianze kumwambia jirani yangu, kwa utapata hata aibu. Kwa ndo maana hata kwenye kazi sometime sisi wasanii nikiwa na bifu na fulani kweli, yani sio vya mtandaoni kweli kabisa, ni hatuzungumzi, hiyo inakuwa ni hivyo. Sasa nakuja kukwama au mimi nakuwa na idea ambayo unajua kwamba hapa Follow atafiti hapa, sasa mimi nina bifu na Follow, aise itakuwaje kweli hapa? Kwa nakuwa naona kwamba kuna utofauti mkubwa, afu nakuwa najirudisha nyuma. Lakini nikiwa na idea, blaza Follow tupite hapa fresh, basi nyago tupite hapa fresh, nani fresh tupite hapa fresh, na maana kila mtu unaishi naye yani peace kabisa yani. Yani ukiwa na kazi yako wana support, ukiwa na idea mnafanya na ndo kazi. Yani ishi na watu vizuri ili na wewe usije ukahangaika, utapata mambo mazuri. Yeah.
Okay, labda ni upande mwingine tuseme unaenda kwa wife, au sio bana? Hivi ni vitu vingapi lazima uvizingatie kwenda na vibeba kabla hujafika tu? Yaani unaona mlango ule pale, lazima kwanza uhakikishe kwamba vitu fulani ume make sure kwenye mfuko wako.
Kwanza kitu cha kwanza mimi mwenyewe kwanza. Yani mimi mwenyewe kwanza.
Present yako
Lazima ni make sure mimi nifike kwanza mimi mwenyewe. Yeah. Sasa nao mengine sometimes sio kila siku ambao labda naweza kuwa na make sure kitu fulani, kwa sababu sio kila siku ambao mimi naweza kuwa na majaliwa. Maybe labda pengine leo mimi nimepata, kesho nimekosa. Kwa sometimes nikipenda waga anapenda kutumia kinda kinda, waga anapenda kumletea kinda kinda. Kwa hiyo waga anafurahi sana akiona kinda kinda, so sometimes inakuwa ni hivyo. Ndizi, ndizi vitu kama na hivyo.
Kabisa.
Yeah, parachichi.
Hivi ni kitu gani ambacho wife wako akiambiwa ama ukikuta anasemwa waga kina kudisappoint?
Mimi waga sipendi mtu wa kumsema wife vibaya. Mtu wa kumsema wife vibaya waga simpendi.
Hivi mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kilifanya upendo wenu uweze kuwa hai zaidi sana, yani uweze kwenda katika kiwango cha juu, ama kiupande wako ni kipi ambacho kiliweza kuvutia sana ama ambacho kiliweza kufanya zaidi sana uweze kuzidisha upendo mpaka kumuita mke?
Kwa sababu ninavyompenda mimi na mimi ndivyo anavyonipenda yeye, na ninavyomheshimu mimi hivyo hivyo naye ndivyo anavyoniheshimu. Kwa hiyo vitu kama na hivyo, akiniambia Bido mimi sipendi kitu fulani, na mimi namwambia Eliza sipendi kitu fulani, na anatekeleza na mimi natekeleza. Kwa hivyo ndivyo vinanifanya mimi mpaka nizidi kumpenda, kwa sababu sometimes ni ngumu sana kumpata mwanamke ambaye anakusikiliza bro. Hiyo ni ngumu sana. Unakuta mwanamke anamwambia hivi, mimi nifanye hivi, haujanioa, mimi sio mke wako, lakini huwezi ukaniendesha mambo kama hayo.